Hello, ni muda mwingine tena katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Story Page. Ungana nami Dr. Love Tunisivani hapa. Kikubwa usisahau kusubscribe ili kujipatia vipindi vyetu kila siku. Leo nitazungumzia dalili za mimba changa, yaani mimba ikiwa na wiki moja utaijuaje mimba ikiwa na wiki moja? Mimi mnajua kuna wengine wanaenda tu hawajui hata tarehe, hawatumii hata tiba za asili, hawatumii uzazi wa mpango, na unakuta bado wanasoma, wanaenda tu kuduru na watu. Unakuta kadanganywa danganywa huko, sijui kuna chipsi, basi nitakununulia basi smartphone hivyo, anakuta tu anajikuta kaenda kusex. Tena muda mwingine ana sex na mtu kamzidi umri, anakubali tu kisa ishaidiwa. Leo nitakwambia kuzifahamu hizi dalili ili hata kama ni mama basi umejichanganya huko nje, au hata kama umepata bahati mbaya bila kutegemea, ndio utakuwa unazifahamu hizi dalili. Ya kwanza kabisa ni kuchoka, mwili kuchoka. Yaani unakuwa unajihisi mchovu pasipo kawaida. Yaani unatokea tu unajihisi mchovu mchovu, mara umechoka, hujafanya kazi kidogo, umeamka kitandani umechoka. Hiyo ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili, yaani unahisi kichefuchefu kama mimba ikiwa na mwezi mmoja. Lakini kuna matumbo yanatofautiana, mtu aje kujua ana mimba no ya wiki moja, mwezi mmoja ni parefu sana, utakuwa umeshajua. Ikiwa ya wiki moja, ukiwa haujui utajihisi tu unasikia kichefuchefu sana, unatamani tamani sijui nini, yani kichefuchefu hakiishi, unatema tema ovyo, watu wanakula pale unatema. Na dalili ya tatu ni tamaa ya vitu mbalimbali, kama leo umemisi maembe, umemisi kula tango, umetembea tu kidogo basi umemisi muhindi, umetembea kidogo umemisi kula embe bichi. Hiyo ni dalili ya mimba changa itakao kutokea ndani ya wiki moja tu endapo umepata mimba. Dalili ya nne, kichwa kuuma tofauti. Kichwa kinauma tofauti, yani kinauma kama kipanda uso fulani hivi, kama kipanda uso kinaumia humu kwenye no, hapa kwenye kichwa kwa mbele, I don't know, kwenye kichwa hapa kwenye forehead kinaumia hapa, mara kinashuka huku chini kwenye masikio kinakuwa kinauma sana. Hiyo ni dalili mojawapo ya mimba changa, mimba iliyopo na wiki moja. Dalili nyingine ni kufunga kwa choo. Kuna homoni zitakuwepo zinatengeneza hivyo vitu, utafunga choo hata siku mbili hautaweza kwenda chooni, ama siku tatu, lakini utaenda. Utafunga kama siku tatu siku mbili, alafu then utakuwa unaenda. Hiyo ni dalili mojawapo kubwa sana. Kama watu wanafuatilia vipindi vyangu watakuwa wanaelewa kabisa, hiyo ni dalili mojawapo kubwa sana ya mimba changa, mimba ambayo ina wiki moja. Dalili nyingine, joto kuongezeka katika mwili. Joto linaongezeka, unakuwa moto sana, tofauti ya tena zamani. Lakini ukiwa hujui ama ukiwepo mtoto kama wale watoto wa shule, wanakuta hawajui chochote. Basi akiona hivyo dalili hiyo atasema basi anaumwa, sijui anasikia homa, mara anasikia nini. No, hapana, ni dalili tu ya mimba changa. Kama akiwa na akili ya ufumbuzi anaweza kwenda kupima kwa wakati huo, atakuta ana mimba, lakini sio homa wala nini. Dalili nyingine ni kukojoa mara kwa mara. Ukiwa na mimba changa kabisa, changa changa, watu hukojoa mara kwa mara sana.
Sababu mwenyewe kama uamini, kama umedhamiria kupata mimba, nenda basi utegeshe tu siku za kwako then upate mimba. Utaona utakojoa sana sana sana. Baada ya lisali moja unaenda kukojoa, baada ya nini unaenda, baada ya nini unaenda. Na dalili nyingine inatokea, unakuwa na hasira sana. Hasira, unakuwa na hasira. Mimba yote ile huwa watu wanakuwaga na hasira sana, japokuwa wengine inatokeaga wanawachukia waume zao, lakini nyingine tena inatokea waume zao wanawapenda sana. Unakuta anampenda sana sana mume wake, anampenda mume wake, anakuwa anavaa tu nguo zake, yaani kipindi chote cha mimba anavaa tu nguo za mume wake, matisheti anavaa ya mume wake tu, matisheti matisheti. Kwa hasira ni dalili mojawapo ya mimba. Kwanza una change, kuna homoni zinafanya una change bwana, maana unaelekea kuwa mama mama. Kwa hata kama ni mtoto wa miezi wa miaka 15 akija kupata mimba lazima kwanza ata change. Na dalili nyingine, chuchu zinakuwa, chuchu zinavimba, yani zinajaa tofauti na mwanzo ulivyokuwepo. Ukispendi na bwana wako ni tofauti kabisa na utakapokuja kupata mimba na ukaanza kuona dalili ndani ya wiki moja. Chuchu zitakuwa zimevimba sana sana, zimejaa, zinajaa huko kwa chini, kwa chini ya chuchu. Kwa ukiwa unazibinua hivi wewe mwenyewe utaona tu zimejaa. Na dalili nyingine ni chuchu kuwa nyeusi. Chuchu zinakuwa nyeusi sana pale kwenye chuchu, yaani matiti yanakuwa meusi pale kwenye chuchu, zinakuwa nyeusi sana tofauti na zamani. Afu ile naniliu, ile raundi ya ile chuchu inapanuka, inapanuka fulani hivi, inapanuka, inakuwa inaongeza upana hiyo raundi ya hiyo chuchu. Kwa ndo hivyo, hizo ndo dalili unazotakiwa kuzijua. Kwa hiyo kama wewe ni mwanafunzi, kuwa makini. Kama unahitaji kabisa kusoma na kutimiza ndoto zako, kuwa makini. Na pia mama wanaochepuka, muweni makini sana sana, japokuwa siku hizi mna kinga sana uzazi kwa njia mbalimbali, lakini mnatakiwa kuwa makini na hivyo vitu sio salama kwa afya. Asanteni sana, karibuni katika channel, katika